Mimi naitwa Public 40. Karibu tena katika Maisha360 TV. Kipindi wa right now kinaitwa Behind the Beat. Au vipi bwana? Mimi naitwa Public 40, 40 ndo kodi ya mtaa. Leo katika interview exclusive tuko na mabrother ambaye anaitwa Desmondtz. Ni msanii ambaye anafanya mpanga za kibabe hapa Zanzibar na nje ya Zanzibar pia. Tumeona wasanii wengi wakifanya show tofauti tofauti, lakini kwa upande wake yeye umekuwa kimya kingi. Au vipi bwana, inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Kwa faida ya watazamaji labda ambao hawakujui Desmondtz ni nani.
Desmondtz ni msanii ambaye anafanya musician Zanzibar na pia ni msanii ambaye watu wengi wanamfahamu ni nani na anafanya nini. The way unavyoangalia kwenye performance na pia hata ukiangalia albamu yangu ya Only One of Zanzibar, nafanya kitu kikubwa ambapo hakuna msanii yoyote ambacho alichokifanya. Brother, albamu yangu ya Only One of Zanzibar imenifanya kwamba nimiliki ndinga. Hata Chapo alikuwa ni shahidi. Chapo, si unamfuata Chapo, Smart Papa Lila. Alikuwa alinikuta tu niko na mambo yangu, akanambia my brother how doing, nikamwambia good. Ghafla tu amenikuta kwamba vile ananiambia hizi ndinga umemiliki vipi. Sikutaka kuweka public because najua wanga wingi hapa Zanzibar. Kwanza wasanii wenyewe wachawi. Ne, wasanii wachawi sana, na ukiangalia pia kitu ambacho naogopa kuja kusema ukweli kwamba ndinga zilitoka wapi, ni ile albamu ya Only One of Zanzibar. Kwa hiyo mimi ni msanii mmoja ambaye hapo Zanzibar ya anafanya vitu vikubwa hiyo, you know?
Tumeona wasanii wengi sasa hivi Zanzibar wanafanya show sehemu tofauti tofauti, Dar es Salaam kule, lakini kwa upande wako umekuwa kimya. Je, labda sababu ni nini bro?
Niko na have business, niko na business nyingi sana. Alafu hivi unavyoniona hapa, mimi natoka zangu Dar es Salaam. Miezi mitatu nyuma iliyopita nilikuwa South Africa. Ya, nilikuwa nafuatilia biashara zangu. So nimerejea tena hapa Zanzibar, lakini nasikia tu kuna fununu, kuna watoto wadogo wanasema sijui mziki vile na hivi, hakuna nani sijui nani. Bro, niko na talent kubwa na pia niko na mabanga. Nategemea kwamba soon niachie vitu vikubwa vitakuja. Nitaachia album, sitasema itakuwaje kwa sababu sitaki tena kuchawiwa kama awali, kwa sababu mwanzo mliniroga, naogopa sasa hivi kuuliwa. Nataka niwafanyie surprise ya album. Sitasema kuna nani na nani, lakini kuna wasanii wakubwa kubwa. Yes.
Wewe unasema kwamba ni mkali, lakini tunaona wasanii wa kizazi kipya, Nick First alisema kwamba yeye ni mkali, hakuna msanii yoyote Zanzibar zaidi yake, na katika ngoma yenu alikiri kwamba alikufunika. Labda wewe kwa upande wako unamwambia nini?
My brother, mimi kwanza Nikki kama anaongea hivyo atakuwa amenikosea sana. Alafu pia Nikki mimi ni mdogo wangu, aniwezi kifedha, aniwezi kiustaa, aniwezi kwa chochote, ni mdogo wangu. Alafu nimeshamwandikia ngoma nyingi sana. The way hata hii ngoma yake ya God Bless, mimi ndo nilifanya verse only. Yote, yani verse yote my brother. Kama yeye anaongea hizo shit, namwambia yani kuondoka Afrika hapa kwanza kumekuwa joto nini, yani maneno yamekuwa mingi. Sasa Nikki anasema kwamba mimi amenifunika. Ngoja nampigia, mimi sitaki fitna brother.
Yeah, Desmondtz anampigia Nikki bwana.
Yeah.
Labda weka loudspeaker labda wasikie.
Wewe ndo nampigia hapa.
Pigia anaongea na simu nyingine.
Sikia.
Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom, the subscriber you're calling.
Ameblock namba sijui ama huu mchezo mmenichezea my brother.
Hapana.
The way isije kuwa kwamba hii ni game, nacheza game. Oh. Hello, mdogo wangu vipi?
Shwari.
Uko poa? Nimetoka zangu Dar es Salaam sasa hivi hapa nimekutana na 360. Anasema kwamba eti katika ngoma yetu ya God Bless umenifunika my brother.
Nimeshaliweka sawa hilo.
Wapi? Naona kwamba sielewi nini kinaendelea. Hebu ongea naye represent. Ongea naye. Mwambie nini ambacho hapana.
Mimi namsikia Nikki.
Nimeshaweka sawa hilo, nimeshaweka sawa. Yaani issue iko hivi. Desmondtz ni msanii ambaye ni mwandishi mzuri sana jamani. Yaani ni acheni masiara. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye namkubali sana, ni mtu ambaye ana uandishi mzuri sana hapa visiwani Zanzibar. Yaani naweza nikamweka na msanii yoyote yule na akafanya collab na msanii yoyote na akaandika kitu kizuri sana. Kwa hiyo Msanii ambaye ni msanii ambaye mkali. Kwa hiyo sasa mnaposema labda mimi nimewahi kusema au sijawahi kusema mimi kauli hiyo. Mimi mara nyingi comment ambazo nazipata ni kwamba ngoma kali tuliyofanya. Kwa hiyo sijawahi kusema sehemu yoyote vile kwamba eti nimemfunika Desmondtz. No. Yeye amefanya verse yake kali na mimi nimefanya verse yangu kali. Na tumeshirikiana kwa sababu wote ni wasanii. Kwa hiyo hiyo kauli sijawahi kuongea, lakini ni moja kati ya, najua ni kati ya artist ambaye ni mkali na mwandishi mzuri.
Nikki, Tunaona kundi leo la marafiki sasa hivi.
Yeah.
Je, tulisikia za chini chini kwamba Desmondtz yupo naye kwenye kundi la marafiki. Je, kuna ukweli wowote?
Sasa hapo maana yake wewe inabidi ulitafute interview yangu ndio tufanye tuongelee hayo. Na hapo nafikiri uko na Desmondtz tuongelee.
Haya bwana, ndugu yangu.
Okay, mdogo wangu baadaye kidogo.
Haina noma.
The way mnapokuwa mkikaa hapa, niambieni hizo media zenu, nitakuja nipigane na mtu kuna siku. Sijui oh anatembea na nani, sijui amefanya na nani. Brother.
Kama unavyoona Desmondtz ametuachia interview, ametususia. Anasema kwamba hawezi kupiga story na sisi. Tutamtafuta Nikki First atokee sawa hii interview hivi. Mimi naitwa Public 40 40 ndo kodi ya mtaa. Nyuma ya kamera ni mwanangu ambaye anaitwa Baba Ya pamoja na Kazirona Anza. Shout out kwa wanangu ambao wanaitwa RB_Furniture Zanzibar. Hawa ndo wamehusika hadi show hii ya Maisha 360 TV inakuwa hewani right now. Mimi naitwa Public 40 40 ndo kodi ya mtaa. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Goodbye.
Ili jeraha sogeni tena, yeah. Wendo faraja maisha mama, sa kwa nini
Shai misira, shai misira, mwenzako shai misira, shai misira, shai misira, shai misira, mwenzako shai misira.